Bwana, niko na mkali wenu hapa sasa, nataka nipige naye story kidogo kwa kile ambacho amekiandika Instagram muda mfupi uliopita. Mkali, ni aje?
Fresh ndugu yangu, niambie bwana Esco.
Kama kawa.
Kama kakaangu, niambie bro.
Shwari, nimeona bwana, kwanza umepost picha ya msanii Hussein Machozi, alafu kwenye caption pale umeongea kile ambacho hujapendezwa. Ni kwamba inaonekana kwa mujibu wako umeandika kwamba Hussein anamtaka mpenzi wako, anamtongoza DM na vitu kama hivyo. Nataka uniambie kwanza hii ikoje, kwa sababu nilikuwa napitia baadhi ya comment za watu wanasema pengine labda ni kiki au ni vipi. Kuna ukweli kiasi gani kwenye hiki ambacho umekiandika bwana Mkali?
Mimi kwanza mimi sio mtu wa kiki mwanangu. Mimi kitu nikifanya nafanya kweli. Alafu chingine I don't know kama mimi sijui make kama wewe Hussein naye sio mtu wa kiki au sijui. Lakini mimi nazungumza kitu ambacho kina feeling. Alafu mtu akisikiki sijui aisikie, lakini mimi nazungumza kitu ambacho jamaa hayuko sawa kiakili. Yaani yule jamaa Hussein mimi niko na mheshimu, ni brother by the way. Kwa sababu kanizidi umri na ndevu tu, lakini kiakili hajanizidi. Kwa sababu mwanangu, unajua mademu ni vitu ambavyo vipo. Alafu Mwenyezi Mungu kambariki kapata demu wa kizungwa, anaelewa Ulaya huko, aliziki mwanangu. Kila kijana wa Kitanzania ambaye katika maisha ya kimaskini anatamani kupata maisha fulani. Sasa mwanangu kapata riziki, anatongoza mademu zetu. Sio mara moja, mara kwanza alifiki DM. Umeona bwana, mimi nikamwambia, mimi nikatuma voice note kabisa. Kwa mwanangu ana huyo inawezekana ana hela huko Ulaya. Nikajistukia. Nikatuma voice note kakaangu, mkali wenu hapa bro, nakuaje bwana mimi huyu shemeji yako mwanangu hivi na hivi na fresh. Mimi nikaachana na account ya dem nikampa account yake. Mwanangu, jana niko na dem mwanangu nashika simu nakuta mwanangu ana chat, alafu sasa ningetaka basi anavyoua sasa mwanangu, mkae sio atakupa nini? Mchekeshaji tu wasanii wa Bongo kama wachekeshaji hawana hela. Ajitoa mimi niko Ulaya huku nikirudi nitakuta sio macho matatu. Yaani kaongea vitu ambavyo havipo. Nikaona sasa mwanangu ndo nini, alafu brother na mheshimu. Umeona bwana? Nikachukua namba nikanampigia, sasa sio kwa profile yangu akapokea na kaja na kwa hivyo kana huyu cha msingi tuheshimiane. Lazima ni post na voice note zake na kila kitu kinakuelekea soon. Mimi na post voice note yake na post na chat nyumbani kwa watu wajue kama ninachokisema na kimaanisha. Kwa sababu bro, hao mademu tu, alafu mapenzi yanarun dunia bro. Wakati mwingine unaweza kupitia changamoto, tulizo la moyo na ni wasichana au wanaume, tunani wanaume kwa wasichana, wasichana kwa wanaume. Kwa mtu anakuta anataka kuingia tena furaha yako huyo anakuwa mwenzako na sina ndani yako ndugu yangu.
Okay.
Haina kwa sawa ya.
Sawa. Sasa mimi ningependa kujua kitu kimoja. Ni mara ngapi amekuwa labda anamtafuta mwanamke wako mpaka ukaona sasa hii ni too much, niipeleke Instagram?
Baba ni zaidi ya mara tatu mara nne bro. Alafu kibaya mimi nisingeweza kutongozana sipo, mimi natongozana na demu za watu, hiyo kawaida ipo. Lakini shida kumtongoza demu wa mtu kama hujui sio mbaya. Mbaya ukishajua, alafu mbaya mimi nitakwambia wewe brother, huyu mimi ni demu wangu. Alafu tena unazidi kutomewa kwa sababu si uko la una hela kunizidi. Sio sawa, sio bro. Mimi hata brother Esco, mimi wewe iko siku namtongoza demu wangu au mimi namtongoza demu wako. Kama sijui, hata ukinisimamia demu wako kama sijui, hiyo sio shida. Shida mwanangu, unajua kwa sababu ni demu wa Esco, alafu unamtongoza. Sasa hizi dharau au kama niko nao cha msingi, inawezekana katika kichati hiki WhatsApp tukashinda kuelewana. Ngoja ni post kule kwa sababu ya heshima. Tutadilishana tu ni vyovyote bro.
Na ulivyomwambia kwamba huyu ni mwanamke wangu, yeye alisemaje?
Na wenyewe wewe kacheka hapo hajajibu chochote. Yaani wao wanajibu kwa dharau, kacheka tu kwa nini hajajibu chochote.
Okay.
Utamsoma. Nikaachana kama wiki 4 3 kadhaa hivi nimwache. Hii jana shika simu. Dem na sijui mimi sijaelewa, dem na sika baada kaambia macho matatu na yaani mimi sielewi bro. Yaani sielewi mimi nikaona baba mademu wanatoka kushashika kama kushashika wao na nyoka. Mimi bidi na Hussein. Mimi naamini hapo nilipofanya hivyo sio kama kawa mtu akiamka kwa lala achona. Na mimi tutaheshimiana bro, wallahi.
Kwa upande wa shemeji anasemaje baada ya kuona Hussein Machozi amekuwa akimsumbua mara kwa mara na wewe pia unaona na inakukwaza? Kwa upande wa shemeji yeye anasemaje?
Mpaka ananiambia na mimi hajapenda pia, na mimi hajapenda lakini pia
Sijakusikia hapo unasema?
nakwambiaje?
Ndio.
Mimi mpaka nimeshika simu yake nimeona yani ni mtu ambaye unajua mademu mimi sijai kuaminiga mademu 100%. Kwa sababu demu kwenye hela mwanangu sio kumwamini.
Kwa mimi demu yeye najaribu kumuuliza sasa wewe inawezekana vipi mmeanza chat DM? Yaani imekuwaje kwaje mpaka mmefika WhatsApp? Yaani namba mmepena pena vipi? Wakati mara mwisho mimi na Hussein. Mimi sielewi si namba yangu kapata wapi hivi, nikaona ama demu saki. Sio swala kubwa, mimi nishaongea brother Hussein. Sababu akiendelea tena hapo atakuwa anataka mambo mengine sasa.
Okay.
Yeah.
Na mpaka umeandika mtandaoni, ni wazi kabisa pengine shemeji yetu ndio ambaye una malengo naye kumfanya mke kabisa.
Kaka, yani hakuna mwanaume ambaye anakuwa anamtongoza demu kwa sababu tu ya kumchezea bro. Kila mwanaume ambaye anamtongoza demu kwa lengo tu la kufanya naye maisha bro. Yaani ukiona mwanaume real gentleman anamtongoza demu kwa sababu ya kumchezea atakuwa na akili bro. Mimi wewe ushaona mimi nishaoa zaidi mara moja. Nikipata demu unaona mimi nikawa dhaifu kwenye mapenzi, lakini nikipenda naoa bro. Kwa mpaka nimeongea hivyo kwa uchungu wa nguvu wala demu watu na mtu asinza kitambaa cheupe. Singeweza kuongea, lakini demu ambaye nimekaa naye nimeona na malengo hivyo bro. Yeah.
Okay. Ni mara ngapi pengine umeona baadhi ya watu maarufu wakimsumbua mwanamke wako?
Ah, wengi mwanangu. Alafu mwanamke wangu mimi ni huyu ni mwanamke ambaye sijawahi kummention kwenye mitandao ya kijamii, nishawahi kuposti mara moja tu Insta story. Na hii sio mara moja ndio imenipost, lakini wengi mwanangu, ni wengi mwanangu. Mimi nakwambia kweli bro, siku yaani ni wengi, nikwambia ni wengi bro, namaanisha ni wengi. Na tu mimi nitampost mwanamke wangu afu utakuja unaelewa. Ni wengi kangu, ni wengi, ni wengi bro.
Na waga pengine unachukuaje unavyoona pengine kuna watu wanamfuata ambao inawezekana pengine wamekuzidi pia kipato, wana pesa kuliko wewe na wanamsumbua mwanamke wako, unaichukuaje hiyo?
Shida moja bro. Yaani shida mwanamke wako kutongozwa wala sio shida. Shida anatongozwa na nani? Je, huyu anayekutongozea demu wako una ukaribu naye gani? Sio ujue mimi Bakhresa akinitongozea demu wangu nitaumia tu, kila siku kumwambia kwa sababu sio ndugu yangu, sio mshikaji wangu, sijui naye. Lakini sasa mtu kama Hussein ni mtu ambaye bado watu wasanii. Sio yaani shida mimi silalamika hata mpote, mbona anatongozwa na watu kibao? Yaani wasanii kibao wakubwa. Yaani wengi, sio unaelewa, viongozi wengine. Lakini kawaida na host mwezi, huwa nataka kumpost siwezi kumpost kwa sababu tuna kalia tofauti. Lakini sasa mtu Hussein ambaye si nikwambiaje bro, hicho ndio kilichoniuma kakaangu.
Okay, so umetumia Instagram yako kumwambia aache. Kama akiendelea pengine kufanya hivyo, ni hatua gani ambazo kwa upande wako utachukua ili pengine kuweza kuikomesha sasa hii?
Sasa hiyo sasa akifanya tena hapo ndo nitajua, kwa sababu sikuwahi kuwaza kama akili yangu itanituma nimpost Instagram. Kwa hiyo wala sikuwaza. Lakini sasa akitokea tena itakuwa kama nitaenda Ulaya kumfuata au yani, kwa sababu yani lolote itakayotokea mimi nitajua. Yaani sijui, yani nikiona akili yangu inanifuata bwana, yeye panda ndege nenda Ulaya bwana, pita hivi hapa. Maana mimi na watu bwana, pita nenda. Yote inaweza katokea bro. Lakini maisha ndio maisha, ni mapenzi kakaangu.
Nimeona pale Skoba amekuchana, anasema kwamba wewe kumbe ni demu wako, sio mke wako. Angekuwa mke sawa, lakini demu tu. Kama vile anahisi umekosea kuja kumchana Hussein kwenye Instagram yako kwa sababu pengine hujaoa. Unasemaje hiyo?
Sasa hawezi kuwa mke kabla huyo mke hawezi kuwa mke kabla kuanza kuwa demu bro.
Ndio kweli.
Yaani usipoweza kumheshimu demu wako, basi hata akija kuwa mke wako hawezi kumheshimu. Demu uliye naye mheshimu, demu uliye naye mheshimu, ndo mke wako, ndo mtoto wako mtarajiwa bro. Mimi sijui siwafundishe mapenzi, mimi sio kungua mapenzi. Lakini mimi ni mtu ambaye nikiwa na demu ambaye tunashare one bed bro, na mheshimu kivyovyote, yani sipendi mtu, yani sipendi mtu mwingine ashare namba ndipo ni, yani sipendi. So hawezi kuwa mke bila kuwa demu, yani ni uongo bro.
Okay.
Yeah.
So cha mwisho cha kumwambia brother Hussein,
Ana akili, mimi nitaambia nini kubwa, ana akili, ana ndevu nyingi lakini akili kidogo. Hiko ndo cha mwisho. Apunguze ndevu awe na akili timamu hivyo.
ikitokea pengine hii ni kiki, mashabiki zako utawaambia nini mkali?
Mimi sijui kiki ni nini. Mimi kiki yani kiki ni mimi sijui ni kiki ni nini. Lakini mimi sijai kutumia kiki, sijai kufanya kiki brother. Mimi niko lili mwanangu, siwezi kufanya kiki na mtu ambaye yuko Ulaya.
Okay.
Unafanya kiki ambaye yuko Bongo sawa. Sasa nafanya kiki na mtu ambaye Ulaya atanisaidia nini? Mimi nitamsaidia nini katika maisha? Mimi mchekeshaji, mwimbaji, mchekeshaji umemshinda. Kiki nitafanya kiki na mtu gani? Boss wewe bwana nifanye kiki na wasanii wengine. Wakina Joto, kwa kina Masanja.
Okay. Kuna ambao wanatamani kuona una post hizo chat na voice note ili pengine kupata uhakika wa hiki ambacho unakizungumza. Pengine wengine hawaamini mpaka waone uthibitisho wa chat na voice note.
Kaka nimeanza hivyo kakaangu.
Muda si mrefu tunasubiri reply yake, atakavyojibu ndio utavyoona kama nitaenda kumzalisha bro. Na chatting na voice note, sauti yake inajulikana, utaona. Bro.
Sawa bwana mkali wenu, asante kwa muda wako.
Asante sana.
Poa. Huyu ni mkali wenu, nimempigia simu nizungumze naye, nimsikilize kile ambacho amekiposti Instagram. Ameposti picha ya msanii HUSSEIN Machozi na kulalamika kwamba Hussein anamtongoza mwanamke wake. Kwa hiyo mkali ametumia Instagram yake kumuomba Hussein aache, asifanye hivyo, au sio? Lakini pia kuna ambao nadhani inawezekana ikawa ni kiki, labda hakuna ukweli, kwa sababu mkali wenu ni mchekeshaji na unafahamu watu ambao wanachekesha mara nyingi wanakuwa hawapo serious, so hatujui kama ni kweli HUSSEIN Machozi anafanya hivyo au ni vipi. Tusubiri kuweza kuona kama anaweza kuposti uthibitisho wa voice note na chati zao ili kuweza kujua kama ni kweli. Lakini pia ikizidi tutamtafuta HUSSEIN Machozi tuone katika hili anajibu nini. Niambie mtazamo wako ni upi, na endelea kusalia SnS kwa taarifa nyingi zaidi.
Donald Esco Donald Mwamba.
Jiandae kwa jambo la taifa. Tumuunge mkono na tuunge jitihada za Bi Mkubwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kukuza, kuchochea na kuendeleza utalii nchini Tanzania kwa faida ya jamii na taifa kwa ujumla, kwa kushiriki National Safari tarehe 14 Septemba 2024. Taifa zima hifadhini Mikumi, Serengeti na Stone Town Zanzibar. National Safari, utalii unaanza na mimi na wewe. Twende tukatalii.